Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mswada wa Sheria ya Tume ya Walimu wa mwaka 2015, Bill Supplement namba 3 ya tarehe 20 mwezi wa pili 2015, ukurasa wa 3. Ibara ya kwanza,
Ibara ya kwanza naafikiwa.
ibara ya pili,
Ibara ya pili naafikiwa.
ibara ya tatu ina marekebisho ya serikali na kamati.
Kamati. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nionyeshe mabadiliko ambayo Kamati ya Huduma za Jamii imependekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijasoma hiki kipengele ambacho tayari tumeipa serikali, katika kifungu cha 3 kinatoa ufafanuzi wa nani mwajiri. Sisi kama kamati tuliona iwekwe wazi kwamba kwa mswada huu mwajiri ni nani, ambayo ndio limekuwa kilio cha walimu wengi. Nani mwajiri wa walimu? Sasa sisi kama kamati tulitegemea baada ya sheria hii kupita leo, pamoja na nia nzuri ya serikali ya kuanzisha chombo hiki, iwekwe wazi kama tulivyopendekeza sisi kwamba employer in relation to a teacher means a commission with whom.
Waziri hapa mna manga kati yangu na anayeongea. Mheshimiwa, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naelezea kwamba kilio cha walimu kwa muda mrefu ilikuwa nani mwajiri wetu. Sasa pamoja na nia nzuri ya serikali ya kuunda chombo hiki, kamati ilitegemea baada ya mswada huu kupita kwa sheria ijulikane wazi mwajiri wa walimu ni nani. Kwa hiyo tumependekeza kwamba kwenye kifungu cha 3 kwenye kutoa tafasiri ya mwajiri tumesema employer in relation to a teacher means a commission with whom a teacher entered into a contract of service and who is responsible for the payment of salaries of such a teacher. Mheshimiwa, naomba nimalizie kwa kusema hivi, ukiangalia kazi alizopewa kwenye kifungu cha 5, commission, kazi ilizopewa ni kuwekeana mkataba na mwalimu, ni kumpandisha cheo, ni kumshusha pale atakapokosea, ni kumhamisha, yani majukumu mengi ambayo yanampa sifa ya kuwa mwajiri. Kwa hiyo tuliona ni vizuri iwe wazi hapa kwamba kuanzia sasa mwajiri wa walimu ni commission, tume ya commission, yani tume ya walimu TSC kwa kifupi. Kwa hiyo tukaona pia huwezi kumpa mtu majukumu mengi ya kupandisha madaraja, ya kuajiri, ya kufunga mkataba na kumwadhibu, alafu namwambia mshahara wako utaenda kuchukua kwa fulani. Ndio tuliona ni vizuri huyo huyo awe employer na huyo huyo alipe mshahara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, kwa kuwa imekuwa tayari kuwaundia chombo walimu, basi ikamilishe na hili awe mwajiri, na kuanzia sasa walimu wajue watakuwa na mwajiri mmoja na atalipa mshahara.
Labda ngoja tu kwa maana ya kazi tunayofanya sasa.
Naomba kwa
Hapa tuko katika kifungu cha 3 kinazungumzia interpretation. Sasa tubakie kwanza kwenye interpretation, halafu baadaye kwenye function utakuja kueleza baadaye.
Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti, niko hapa hapo. Ukiangalia ni kifungu cha 3 kifunua, inatoa pale employer ni nani.
Sasa wewe ndio unasema, wewe ndio unaelezaje?
Mimi ndio nasema hivi kwa pendekezo tuliloleta sisi kwamba kifungu kile cha interpretation kibadilishwe kuliko vile kilivyokaa pale. Kimesema ni mtu, means a person, organization, public service with whom a teacher entered into contract. Alafu anasema in the contract of service and who is responsible for the payment of salaries of such and. Kwa sababu serikali ilikuja na pendekezo kwamba hiyo itoke. Sasa tukaona afadhali iwekwe wazi, ndio tumeona kwamba interpretation iliyotoa serikali haitoshelezi kujibu hoja ya walimu kwamba mwajiri wa walimu ni nani. Iwe wazi kwamba mwajiri wa walimu ni tume. Ndio tulikuwa na tumependekeza iwe hivyo.
Sasa tuishie hapo kwanza.
Haya.
Mheshimiwa Waziri, maelezo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi hii employer ni mmoja tu katika utumishi wa umma ambaye ni serikali.
Wengine wote ni mamlaka za ajira. Kwa hiyo mwajiri ni mmoja tu, ni government, ila appointing authority, local government ni appointing authority, tume ya bunge ni appointing authority, tume ya mahakama ni appointing authority. Kwa hiyo kama tutasema kwamba tuitafsiri tume ya utumishi wa umma, tume ya utumishi wa walimu kama mwajiri, na mwajiri mkuu tunamjua kwamba ni serikali, tutakuwa tumeenda kinyume na sheria na taratibu za nchi yetu, na itakuwa ni ya kwanza katika sheria zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo umepitisha hapa bungeni.
Hebu nyewe wenyewe someni employer hapa. Someni, soma ile definition mlioandika hapa.
Kifungu namba 3. Kifungu namba 3 kinasema appointing authority. Sasa yeye anataka kurekebisha tuseme employer. Mimi nina ile ambayo imefutwa.
Nasema hapa kuna neno huko kwenye definition page 4, employer in relation to teachers means a person or organization in the public service with whom a teacher entered into a contract of service and who is responsible for the payment of salaries of such teacher. Ile ya government haipo. Mheshimiwa ni mwanasheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika schedule of amendment iliyoletwa na serikali ile ya kwanza tumeliondoa hilo, na tumeondoa kwa sababu ambazo Mheshimiwa Waziri anasema, na ibara ya 3 hii inatoa tafasiri na inasema kabisa kwamba mamlaka ya uteuzi, yani ya ajira sasa kwenye hii Teacher Service Commission itakuwa ni walimu wenyewe, kwamba tume yao. Na kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2002 inafanua hili neno mamlaka ya ajira, appointing authority, iko pale inajitosheleza. Nasema hivi: appointing authority means any person or authority exercising powers of making appointment to any public service office. Na hii commission ni public service ni office. Kwa hiyo jinsi lilivyo hili neno hapa linajitosheleza, na ndio maana tukaliondoa neno employer. Employer hii inatumika kule kwenye labor laws, na ndio unaona linatumika sana kule, kwa sababu kule halibebi tu watumishi wa serikali, linabeba na watu wengine wowote. Lakini ukisoma skimu ya sheria ya Public Service Act ulioni neno employer, unaona tu mambo ya appointing authority, disciplinary authority, promotion authority ambayo ndio yamewekewa hii commission.
Mama mwenyekiti, Mama Margaret Sitta.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu na ndio ambao wamekuwa kila siku wakiombwa na walimu kwamba wamjue mwajiri mmoja. Kwa hiyo pale kuna tatizo gani kwa heshima na taadhima kuiomba serikali iseme employer ni TSC, hata kama wakiongeza kule on behalf of the government inaathiri nini? Employer means Teacher Service Commission on behalf of the government. Ili sasa mwalimu kuanzia sasa ajue mimi employer wangu ni TSC, lakini wasisahau pia kwamba walimu wako pia kwa, kama anavyosema kwenye nani, anasema labor law inawahusu walimu pia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri tuiombe serikali kwa unyenyekevu kabisa iwekwe pale employer to, as far as teaching is concerned ni TSC. Watajua sasa serikali imetambua kwamba walimu wana mwajiri mmoja, wataondokana na waajiri wengi waliokuwa, yani watu wengi waliokuwa wakihudumia. Naiomba serikali ifikirie swala hilo.